Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. ويقول جل شأنه: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turejeshe tena shukrani kwa Mola Tabaraka wa Taala, Mola ambaye ndiye mwenye kutuwafikia mazuri yote ambayo kwamba tuko nayo, Mola ambaye ndiye mwenye kutupa neema zote tulizonazo. Hakuna neema yoyote ambayo kwamba mwanadamu atakuwa nayo isipokuwa inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, hamna neema yoyote isipokuwa neema kama hiyo inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi katika maisha yetu yote, sawa ni maisha ya dunia ama yawe ni maisha ya ndani ya Uislamu, lau mwanadamu ataangalia kwa jicho la upelelezi atajikuta kwamba yeye ni ghariqun fi rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, ghariqun fi ni'amihi tabaraka wa ta'ala. Utajikuta kwamba wewe unaogelea ndani ya neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo litakulazimisha wewe uwe ni mwenye kuregesha shukrani mara kwa mara katika lahadha zako zote, uwe ni mwenye kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni waja ambao tunajua neema zake, ili tuweze kusimama na kuweza kushukuru, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala apate kuzidishia zile neema ambazo kwamba ametuneemesha nazo. Ikiwa mnasaba ni mnasaba mtukufu, na kwa nini usiwe ni mnasaba mtukufu hali ya kuwa wakati wenyewe umefungamana na kiumbe kitukufu, na kiumbe chenyewe si kiumbe kingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambaye ndiye afdalul khalqi ala al-itlaq wa afdalul khalqi ala al-itlaq nabiyuna famil an shiqaqi, na kiumbe bora pasina mazungumzo yoyote, na kiumbe bora pasina kuondolewa kiumbe chochote ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hivi ndivyo alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi ndivyo alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ana sayyidu walad Adam wala fakhar, mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam wala fakhar. Adam wa man dunahu tahta liwa'i yawm al-qiyamah, Adam na watakaokuja chini ya Adam wote siku ya Kiyama watakuwa chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndiyo Al-Habib Umar bin Hafidh hafidhahu Allah akatwambia, wa huwa wa in jaa al-akhir muqaddamun yamshuna tahta liwa'i man nadana.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa in jaa al-akhir, hata kama amekuja mwisho, yeye ndiye khatamun nabiyyin, yeye ndiye mwisho wa mitume, ndiye mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahatimishia mitume wote. Yani ni maana kwamba mitume mingi ambayo kwamba imetumilizwa kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, yeye ndiye akaja mwisho. Lakini wa inja al-akhir, hata kama amekuja wa mwisho, muqaddamun, yeye ndiye aliyotangulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamshuna tahta liwa'i man nadana, mitume wengine ambao wamekuja kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, siku ya Kiyama watakwenda chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tusitaulishe zaidi katika mukaddima, kwa sababu leo tutafuata mazungumzo kulingamana na haya tunayozungumzia, tutakwenda na hatutafika mwisho, na itakuwa mada ambayo tumekusudia ama mada tuliyopangiwa itakuwa hatujaigusa. Mwenyezi Mungu inshallah kwa haya machache atulie kheri na baraka, na ajalie kile ambacho kwamba tukisikiliza kiwe kitaingia ndani ya nyoyo zetu mwanzo kabla hakijafika katika masikio, ili kiwe kitatunufaisha hapa ulimwenguni kwanza kabla hajakwenda kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe tutakuwa katika Jannatul Firdaus pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, pamoja na mashahidi, pamoja na watu wema insha Allah. Mada ambao tumekusudia kuizungumzia ama mada tuliyopangiwa ni mada ya hijra. Ndio tukasema tuko katika wakati mtukufu ambao umefungamana na mtu mtukufu, wakati ambao umefungamana na kiumbe kitukufu ambacho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na wakati wenyewe ni wakati wa hijra ambao kwa asahu al-aqwal ilikuwa ni katika mwezi kama huu, mwezi ambao ni katika miezi mitukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akituambia kwamba inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, kwamba hakika ya idadi ya miezi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala 12 shahra ni miezi 12. Inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi, ambapo kwamba iko katika maandiko ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, siku ambayo Mola Tabaraka wa Ta'ala aliumba mbingu na ardhi. Minha, katika miezi 12 hiyo, arba'atul hurum, kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika kututafsiria miezi minne hii ambayo kwamba ni mitukufu, akituambia kwamba thalathun sardun wa wahidun fard, miezi mitatu iko mfululizo kwa pamoja, ambao ni shahrullah Shawwal na shahrullah Dhulqa'da na shahr Dhulhijja na shahr Muharram, mwezi wa mfungo pili na mwezi wa mfungo tatu ambao kwamba tumeutoka, na mwezi ambao ni huu tuko nao sahihi, mwezi uliokuwa ndani yake kuna hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hiyo ndio miezi mitukufu ambayo kwamba imeshikana, ndio miezi mitukufu ambayo kwamba imeandamana, maana iko pamoja. Wa wahidun fardun, na mmoja wa pekee ni mwezi ambao kwamba ni Rajab, shahrullah, vile vile Rajab al-Asad, ni Rajab ambao iko baada ya mfungo 8, manake baada ya kutoka mfungo 6 Rabiul Awwal inakuja Rabiul Thani, kisha inakuja Jamaat Awwal ambao ni mfungo 8, kisha Jamaat Thani ambao ni mfungo 9, baadaye inakuja Rajab ambao ni mfungo 10. Huo ni katika miezi ambayo kwamba ni miezi minne ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na miezi yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwezi ambao sio Mwenyezi Mungu, wala hakuna siku ambayo si Mwenyezi Mungu, wala hakuna saa ambayo si Mwenyezi Mungu, wala hakuna chochote ambacho kwamba kiko ndani ya ulimwengu isipokuwa ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapoambiwa kwamba hii ni miezi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, hiyo ni sunnatullahi fi khalqi, hiyo ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na kwa utendakazi wake na kwa nguvu yake na kwa ikhtiyari yake, kwa kuwa la yusalu amma yaf'al. Yeye Mola Tabaraka wa Taala haulizwi analolifanya, ni haki yake na imekuwa ndio sira yake kufadhilisha vitu kuliko vingine. Kwa hiyo kama ambavyo amefadhilisha wanadamu kuliko wengine, kama ambavyo amefadhilisha masiku kuliko mengine, kama ambavyo amefadhilisha sehemu kuliko zingine, vile vile amefadhilisha miezi katika miezi 12, miezi minne kuliko miezi iliyobakia. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe kuweza kufahamu yale ambayo Mola Tabaraka wa Taala ametuweka katika ulimwengu kwa ajili yake. Mwezi tulioko nao ni mwezi wa mfungo 4 ambao ni mwezi mtukufu vile vile, ibada ndani yake unapozifanya si kama ibada katika miezi mingine. Na ndani ya mwezi kama huu ndio mwezi uliopatikaniwa hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kutoka katika darul kufri ila darul Islam, kutoka katika Nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba ya ukafiri kwenda katika nyumba ya Uislamu, kama ambavyo ndio maana ya hijra. Alhijratu lughatan at-tark, maana ya hijra katika lugha ya Kiarabu ni kuacha. Walhijratu istilahan ama alhijratu shar'an huwa alkhuruju min dari al-kufri ila dari al-islam. Maana ya hijra katika sheria ya Kiislamu, tunaposema hijra katika Uislamu tunamaanisha kutoka katika nyumba ya ukafiri kuelekea katika nyumba ya Uislamu, ama kutoka katika mji wa ukafiri kuelekea katika mji ambao ndio mji wa Uislamu, kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na masahaba zake walitangulia kabla ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hijra ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam aliyoifanya ilikuwa ni kugura katika sehemu ambayo kwamba hakuna sehemu aliyokuwa akipenda zaidi Bwana Mtume alayhi salatu wasallam kuliko sehemu hiyo. Ndio utakuta katika kisa cha hijra Bwana Mtume alayhi salatu wasallam atakapokuwa ashatoka sasa katika Maka, ameanza kushika njia. Kwanza hakwenda, alizunguka, akazungumza na Maka, akawaambia kwamba ewe mji ambao kwamba nimekupenda, mji ambao nimekupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hajaumba mji kuliko wewe ambaye kwamba mimi nakupenda kwa ajili yake, walaula anna ahlaka akhrajuni minki lama kharajtu minki, na lau watu wako wasingenitoa katika ndani yako wewe mji ninayezungumza nayo, mji wa Makka, basi lama kharajtu minki, nisingetoka kwako wewe ya Makka. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitoka katika Makka hali ya kuwa moyo wake unamkatika, hali ya kuwa akili yake yote iko katika Makka, lakini kwa kuwa ni idhni na ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala atoke katika darul kufri ila dari Islam, katika nyumba ya ukafiri ama katika mji wa ukafiri, aelekee sehemu ambayo Mola Tabaraka wa Taala tayari ashamwandalia kwamba itakwenda kuwa vile vile pale unapokwenda itakuwa ni pazuri vile vile na itakuwa ni sehemu ambayo kwamba ni patukufu kupitia kwa dhati yako wewe Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa hajakwenda Madina, Madina ilikuwa ni mji kama miji mingine ambayo kwamba kama Nairobi, na ulikuwa unaitwa Yathrib, haukuwa unaitwa Madina. Lakini kwa kuingia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ikaitwa Al-Madinatul Musharrafa, mji ambao kwamba umetukuka. Lima tasharrafat, ulitukuka kwa nini? Laula Rasulullah alayhi salatu wasalam, lau Bwana Mtume alayhi salatu wasalam usingetukuka kitu chochote katika ulimwengu. Ndio mji wa Madina ukapata sharafu wa kuingiliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kutoka kuingia Mtume alayhi salatu wasalam ukaitwa Al-Madinatul Musharrafa, mji uliotukuka.
صلوا على المصطفى.
Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mpaka kufikia katika hijra aliishi wakati ambao kwamba ni wakati mzito, aliishi katika wakati ambao ulikuwa ni wakati mgumu, aliishi katika wakati ambao ulikuwa ni wakati wa taabu na shida, lakini yote Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliyatahammal, aliyazuia na akavumilia. Lengo na shabaha haikuwa ni yeye mwenyewe ajili yake ama kwa sababu yake, kwa sababu leo ingekuwa ni yeye mwenyewe tu usingekuwa na haja ya shida zote, usingekuwa na sababu ya taabu zote, lakini kwa kuwa ana malengo ambayo kwamba yanakuja mbeleni.
لا، هنا هنا مكان مكان.
Kwa kuwa malengo makubwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliyomfanya yeye atahammal shida zote hizi, avumilie taabu zote hizi, hakuna lengo isipokuwa ni sisi ambao leo tutakuja na kukusanyika katika sehemu kama hizi na kusikiliza haya ambayo kwamba yalikuwa yamempata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alafu tufanye lile ambalo kwamba ndilo la usawa kulifanya baada ya kusikiliza mambo kama haya. Unaposikia kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipata shida, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipata taabu, kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kaba alipambana na taabu za sampuli mbalimbali, na ikawa lengo na shabaha ni kwa ajili yetu sisi tuweze kupata ile nuru ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta kwa ajili yake. Baada ya hapo ni kitu gani ambacho kwamba wewe Muislamu atakana ukifanye baada ya kusikiliza maneno kama haya? Ni lazima ufahamu kuwa hii nuru uliyoipata haikuja kwa usahali. Ni lazima ufahamu kwamba hii nuru iliyokufikia haikuja kwamba hivi ni sabaha na umekuja kumeamka asubuhi ukaipata. Lazima ufahamu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipata shida na taabu na akavumilia, hakuweza manake kuinua mikono kwamba mimi sasa ni basi. Alivumilia kwa Ndani ya taabu, ndani ya shida, hakuna chakula, hakuna raha, hakuna malazi kwa magodoro yaliyoona, na kila sampuli ya taabu ambayo kwamba wewe kama mwanadamu, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipata. Baada ya kwenda kwa kisa kirefu, Shi'bi ikaja ikafanyiwa naqdul ahd, na ikaja ikaondoshwa, na ikamalizika wakati wa Shi'bi, ikaendelea zile taabu na zile huzuni zikaendelea. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akafiliwa na ami yake Abu Talib. Alipofiliwa na ami yake Abu Talib, katika mwaka huo huo akafa na Khadija. Maana ni wakati ama ni mwaka ambao Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipata huzuni kubwa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipata shida kubwa, mpaka mwenyewe akauita mwaka kama huo, akauita amul huzn, mwaka wa huzuni. Kuna huzuni ya zaidi mtu kufiliwa na mke wake, kuna huzuni ya zaidi mtu kufiliwa na mtu ambaye kwamba alikuwa ni dhamana yake katika ulimwengu kama huu, mtu ambaye kwamba alikuwa akamhifadhi, mtu ambaye alikuwa anamtetea na kila maafa ambayo kwamba yanamjia, alikuwa yeye ndiyo hijabu yake, alikuwa yeye ndiyo stara yake. Makureshi hawakuweza kumuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam mpaka alipoondoka na Khadija na kuondoka Sayyidina Abu Talib. Kwa hiyo ndio mwaka huu ukaitwa Amul Huzni, ndiyo ikaja baadaye Qissatul Hijra, Qissatul Hijra. ثم خرج صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم إلى الطائف لما ناله من قريش بعد موت أبي طالب، وكان معه زيد بن حارثة فأقام به شهرا يدعو أشراف ثقيف إلى الله فلم يجيبوه، وأغروه به سفهاءهم وعبيدهم يسبونه ورموا عراقبه بالحجارة حتى اختضبت نعلاه بالدماء صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kupata shida hizo na baada ya kuona matatizo na zile taabu ambazo kwamba alikuwa akizipata katika mji wa Makka kwa kufiliwa na ami yake Abu Talib na kufiliwa na mke wake na Khadija ambaye kwamba alikuwa akimziwia na mashari yote, kharaja sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ila Taif. Alitoka katika mji wa Makka akaelekea katika kijiji kingine ambacho kwamba kiko karibu na Makka ambacho kilikuwa kinaitwa At-Taif. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alielekea Taif kulingamana na yale matatizo ambayo kwamba yalimpata kutoka kwa Makuraish baada ya kufa Abu Talib. Alisuhubiana na Sayyidina Zaid ibn Haritha, faaqama bihi shahran, anasema wakakaa katika mji wa Taif kwa muda wa mwezi mmoja. Yad'u ashrafa Thaqif ila Allah, akawa anawaita wale wakubwa na wakubwa wa mji kama ule wa Taif, anawaita anawalingania katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falam yujibu, hawakumjibu. Yani maana yake ni kwamba hawakumjibu kwa yale ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawaitia. Walakinnahum ajabuhu bighairi dhalik, isipokuwa walimjibu kwa linginelo ambalo kwamba sio lile ambalo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwaitia. Bima ajabuhu, walimjibu na nini? Anasema aghrau bihi sufahaahu, walimtolea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wale masafihi, wale mafasik, wale wabaya wao, watu wabaya ambao kwamba walikuwa katika mji wa Taif, ndio watu ambao walitolewa wakamjibu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Walimjibu na nini? Kwa kumtukana na kumuonesha vitimbi na kumtupia mawe na kumfanyia kila ambalo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam lilikuwa litamuudhi. Fakanu yasubuna hatta ikhtadabat na'lahu bidima wa kanu yarmunahu, wakawa wanamtupia mawe, wanampiga Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa mawe mpaka wanasema wenye hadithi, mpaka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam viatu vyake vikajaa damu. Ni mawe ya kiasi gani? Ama walimtupia mawe kwa masaa mangapi mpaka ikawa viatu vya Mtume alayhi salatu wassalam vitajaa damu? Sallu ala Muhammad. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam hakuinua mikono akasema basi hili ninalowaambia basi mimi nishataraja, mimi nishaliacha, basi sitoendelea tena, bali nitakuwa na nyinyi hapa, hata kule nilipotoka waacheni wanisubiri, mimi hapa hapa nilipo na nyinyi nitabakia na nyinyi. La, lam yakun dhalik, hakuwa na fikra hiyo kabisa, bali yale ambayo kwamba alikuwa akifanyiwa, yale mawe aliyokuwa akipigwa nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hayasikii. Limadha? Kwa sababu alikuwa ameweka hijabu ya kwamba ummati ummati, umma wangu watapata nini? Umma wangu nawatakia nini? Umma wangu nawadhamiria nini katika wakati huu ambao Shida ambayo kwamba leo mimi nitasema basi sina haja ya kufanya haya ambayo kwamba ninayavumilia kwa ajili yake. Hakusema namna hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, bali alivumilia na akawa ameweka hijabu mbele yake kwamba yeye anafikiria na anazingatia na anawakumbuka umma wake ili wapate ile nuru ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Wakana idha azlaqathu alhijaratu qa'ada ila al-ard fayakhudhuna bi'abdihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fayuqimunahu. Anasema mwenye hadithi kwamba mpaka wakati walipokuwa wanampiga mawe Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, ile shida ikimpata ikimzidi, alikuwa anakaa katika ardhi, walikuwa wakimchukua wakimuinua, wakimshika mabega na kumuinua. Fa idha masha rajamuhu, Mtume alayhi salatu wasallam akishika njia kwenda, wakianza kumtupia tena mawe, wa hum yadhakun, na huku wanamcheka na huku wanamzoma na huku wanamfanyia kila ambalo kwamba ni la usafihi. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasallam bado yuko pale pale katika kuvumilia na katika kutahammali zile shida ambazo kwamba zinampata. Wa Zaid ibn Haritha yaqihi binafsihi, na Sayyidina Zaid ikawa anamkinga Bwana Mtume alayhi salatu wasallam yeye mwenyewe nafsi yake, akiona jiwe linakuja yeye anakwenda kulikinga, linampiga yeye. Lakini angalia kwa kuna Sayyidina Zaid anampiga Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, mawe yakirushwa yeye anakwenda anakinga yeye, lakini mawe ambayo kwamba yalipita yaliyokuwa hayakumpata Sayyidina Zaid yalikwenda mpaka ikafika damu kufika katika viatu vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ni mawe kiasi gani? Ni watu wangapi? Na ni harbu ya kiasi gani iliyokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amepambana nayo katika mji wa Taif? Hatta laqad shujja fi ra'sihi shijaja, anasema mpaka Sayyidina Zaid akapasuliwa katika kichwa chake, manake sehemu kadha wa kadha ambazo kwamba zilikuwa zimepasuliwa na mawe. Wa fi al-Bukhari wa Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat lin-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hal ata alayka yawmun ashaddu min yawmi Uhud? Qala laqad laqitu min qaumiki wa kana ashadda ma laqitu minhum yawm al-Aqaba idh 'aradtu nafsi 'ala ibn 'Abd Yalil ibn 'Abd Kulal falam yujibni ila ma aradtu fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi falam astafiq illa wa ana biqarni tha'alib. Hadithi ambayo kwamba imekuja kutoka kwa Imam Bukhari na Imam Muslim, ambayo imepokelewa kutoka kwa Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha. Nana Aisha anamuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, hal ata alayka yawmun ashaddu min yawmi Uhud? Je, umefikiwa na siku ambayo kwamba ilikuwa ni nzito kwako wewe? Je, umefikiwa na siku ambayo kwamba ulipata tabu zaidi kuliko siku ambayo ilikuwa ni Ghazwat Uhud? Ghazwat Uhud, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipata shida sana. Sasa Nana Aisha anamuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, kuna siku ambayo kwamba umepata shida zaidi kuliko siku ya Uhud? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia, laqad laqitu min qaumiki, nimepata kwa watu wako. Wa kana ashadda ma laqitu minhum yawm al-aqaba, asema nimepata shida nyingi kwa watu wako, lakini shida ambayo kwamba nimeipata zaidi ya shida zote nilizozipata, asema ni siku hiyo niliyokwenda Taif. Idh aradtu nafsi ala ibn Abd Yalil, nilipojipeleka nafsi yangu kwa huyo mtu ambaye kwamba ama kwa hii kabila ambayo kwamba inaitwa kina Abd Yalil, falam yujibni ila ma aradtu, hawakunijibu wala hawakuniitikia kwa ile ambalo kwamba mimi nilikwenda kwa ajili yake. Fantalaqta, asema nikaondoka, wa ana mahmumun ala wajhi, hali ya kuwa mimi uso wangu umeshikwa na huzuni. Uso wangu mtu akiona ataona kwamba huyu mtu ni mahmum. Mtu mahmum ni mtu ambaye kwamba ana huzuni ndani ya moyo mpaka huzuni ilipokuwa nyingi inadhihiri katika uso wake. Uso umekunjana, uso haung'ari, uso umekuwa maana mushawashi. Falam astafiq, asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sikuzunduka kwa ile shida niliyokuwa nayo mpaka nilipofika katika karni thaali. Farafa'tu ra'si, mara nikainua kichwa changu. Fa idha bisahabatin qad adallatni, mara naona kiwingu kimenifinika. Fanadhartu fa idha hiya Jibril alayhi salam, nikiangalia kile kiwingu nikamuona Sayyidina Jibril. Fanadani, asema Jibril akaniita, faqala inna Allaha qad sami'a qawla qaumik wama raddu bihi alayk wa qad ba'atha ilayka malaka aljibal lita'murahu bima shi'ta. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nilipoinua macho kuangalia katika kile kiwingu ambacho kwamba niliona kimenifunika, nikamuona Sayyidina Jibril alayhi salam.
Sayyidina Jibril akanambia, ya Muhammad, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia yale maneno ya watu wako waliokuambia, na hakika ameona lile jawabu ambalo kwamba waliokupa. Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala kad ba'atha ilayka malaka, amekutumilizia malaika. Malaika huyo ambaye kwamba ametumiliziwa ya Muhammad ni malakul jibal, malaika wa majabali, malaika ambaye kwamba majabali yamekuwa manake yako chini ya ulinzi wake, yako chini ya amri yake. Inuka hapa nenda pale, linakwenda. Inuka hapa nenda mji mwingine, jibali linakwenda mahali nyingine. Kwa hiyo ya Rasulullah, Sayyidina Jibril anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu baada ya kuona shida uliyopata kwa watu wako amekutumilizia malaika wa jabali huyu hapa, litaamurahu bima shi, umwamrishe malaika wa jabali lile ambalo kwamba waliona kwamba ni sawa ya Muhammad. Fanadani malakul jibal, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema nikaitwa na malaika wa majabali. Fasallama alayhi, akanisalimia. Thumma qala ya Muhammad, akanambia ewe Muhammad, inna Allah qad sami'a qawla qaumik wama raddu alayk wa ana malakul jibal wa qad ba'athani rabbuka ilayka lita'murani bi amrika in shi'ta wa qad ba'athani ilayka rabbuka lita'murani bi amrik in shi'ta an utbiqa alayhim al-akhshabayn. Malaika wa majabali akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni malaika wa majabali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitumiliza kwako uniamrishe lile ambalo kwamba roho yako litakutuma. Kabla hajakwenda kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa amemwamrisha nini malaika ama alimjibu nini malaika? Hebu leta tu fikra kidogo, kama ingekuwa ni wewe, kama ingekuwa tu wewe umetoka hapo kwa barabara kidogo, akatoka tu fulani akakupiga mbao, ukishtuka umekula kofi kidogo tu, akatokezea mtu mwingine, bwana amekupiga, hebu niambie unataka nifanye nini? Angalia hali yako ingekuwa namna gani wakati ule, angalia ungempa jibu gani. Na pengine ukiona kwamba hawa watu ama huyu mtu alionipiga, ukimwangalia mwili wake mimi siwezani naye, lakini huyo alokuja ni mtu ambaye kwamba akipambana naye lazima atamshinda, ungetoa jibu gani? Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kwa kuwa yeye ndiye sahib makarim al-akhlaq, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yastafi min almalaikati rusulan wa min an-nas. Mwenyezi Mungu kumchagua Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, alikuwa ameona kwamba huyu ndiye yule sahibul qalbi salim, alikuwa ameona kwamba huyu ndiye yule mwenye moyo wa kutahammali, alikuwa ameona kwamba huyu ndiye yule mwenye moyo ambao nimemsifu kwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Akasema Rasulullah baada ya kuambiwa kwamba mimi ni malaika wa majabali na nimeamrishwa nikusikilize lile ambalo kwamba utalisema. Ukiniamrisha lau utataka ya Rasulullah niwafunganishie majabali mawili, wawe katikati ya majabali mawili. Watu kama hao wakishakuwa ndani ya majabali mawili ambayo kwamba yameshikanishwa watakuwa hali gani? Taban itakuwa hakuna tena kitu na hakuwa tena mtu. Lakini sikiliza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alivyojibu. Faqala Rasulullah alayhi salatu wasalam, bal arju an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'an. Malakul jibal, kalla, komeka, usifanye hilo ambalo kwamba mimi umenambia, usifanye lile ambalo kwamba unafikiria kuwa mimi nitakwambia. Manake usiwafunganishie majabali, manake usiwaangamize hawa watu. Kwa nini ya Rasulullah? Anasema arju an yakhruja min aslabihim, bali mimi natarajia itoke katika migongo yao man ya'budu Allah wahdahu, mtu watu ambao kwamba watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, la yushriku bihi shay'a, watu ambao kwamba watakuwa hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala na kitu chochote. Sallu ala Muhammad. Hii ndio rahma ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuja nayo. Hii ndio sikitiko ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuja nayo. Hii ndio tabia nzuri sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuja nayo, ambayo iko ndani ya kauli yake, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi nimekuja katika ulimwengu sikuletwa kufanya jambo lingine, nimekuja kukamilisha tabia nzuri. Na katika tabia nzuri ni alhilm, ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni qudwa katika alhilm. Yeye alikuwa ni qudwa katika kila kitu, lakini hapo utaona sifa gani ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ama daraja gani alikuwa nayo katika upole. Akasema, ya malakul jibal, usifanye yale ambayo kwamba unayatarajia, na mimi sitokuamrisha kwa yale ambayo kwamba wewe unafikiria, kama ambavyo imefika mpaka kwa tafsiri ya Rasulullah, in shi'ta an utbiqa alayhim al-akhshabayn, ukitaka niwafunganishie majabali mawili, la taf'al ya malak al-jibal, usifanye hilo, bal inni arju an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahda, bali mimi natarajia kwamba hawa ambao kwamba leo hawakumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala watazaa watoto ambao katika watoto hao watapatikana wale ambao Hilo ndilo kuwa jibu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa kanat muddatu iqamatihi sallallahu alayhi wasallam bi Taif 10 ayyam. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam muda aliokaa Taif ilikuwa ni masiku 10. Angalia ile hamu aliyokuwa nayo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, ile himma aliyokuwa nayo na yale matarajio ambayo alikuwa nayo. Wewe leo ukaambiwa toka katika kijiji fulani uende da'wa, ukae huko siku 3. Ukienda kuingia katika kile kijiji, ukifika katika msikiti wa kwanza ukifukuzwa, utafunga virago kabisa. Utasema bwana, kile kijiji ambacho kama tukwenda sio chetu kile, kuna kijiji chenu. Utarudi nyumbani, ukienda ukikutana na watu wako, utaambia bwana, nimeingia pale msikitini hata sikupokelewa, hata maji sikupewa. Kisha umefanyaje? Ah, nimefunga virago nimerudi kule, bwana sipo kule. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliketi siku 10 na shida na taabu na kila sampuli ya sikitiko. Mbali na hayo, akija kuuliza na malakul jibali na wafanya nini, akamwambia la, waache. Mwenyezi Mungu inshallah atupe nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, atie ndani ya nyoyo zetu zile tabia ambazo alituletea sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. ولما انصرف رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عن أهل الطائف مر في طريقه بعتبة وشيبة ابني ربيعة وهما في حائط لهما، فلما رأيا ما لقي تحركت له رحمهما، فبعث لهما عداس النصراني غلامهما قطف عنب، فلما وضع بين يديه ووضع صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يده في القطف قال بسم الله. Anasema mwenye hadithi kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wakati anatoka Taif, sasa anakuja zake kurudi Makka, akakutana na watu wawili ambao kwamba ilikuwa ni Utba ibn Rabi'a na Shayba ibn Rabi'a. Walipomuona Bwana Mtume alayhi salatu wasallam huyo Utba na Shayba, anasema ikataharak ule moyo kwa wao, wakampa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam mmoja katika manasrani ambaye alikuwa anaitwa Addas. Asema wakampa na kama kidogo katika inab ambao ni zabibu zile, kabla hazijakuwa zabibu zinaitwa inab, kama sikusei zinaitwa grapes. Akapewa yule Addas, akawa anakwenda naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema zile zabibu zilipowekwa mbele ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, Bwana Mtume akaweka mkono wake katika zile inab na akasema bismillah. Thumma akala, kisha akala. Fanadhara Addas ila wajhihi thumma qala wallahi inna hadha al-kalama ma yaquluhu ahlu hadhihi al-balda. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم من أي البلاد أنت وما دينك؟ قال نصراني. Huyo Addas alipomwona Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ameweka mkono wake katika inab na amesema bismillah, akasema kwamba maneno haya uliyosema wewe watu wa mji huu hawayasemi. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, wewe watoka wapi na wewe dini yako ni dini gani? Akasema mimi ni Mnaswara kutoka upande wa Nainawa, kijiji fulani ambacho kinaitwa Nainawa. Akasema natoka upande huo na mimi dini yangu ni Mnaswara. Faqala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam min qaryati ar-rajuli salih Yunus bin Matta, ikiwa ni Nainawa huko ni upande wa kijiji wa ndugu yangu ambaye kwamba ni Yunus rajul salih, mja mwema, mtu mwema katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anaitwa Yunus ibn Matta. Faqala wa ma yudrik, yule Addas ambaye ni Mnasrani akamwambia Rasulullah, unajuaje kijiji kama hicho wewe, na huyu ambaye kwamba unamtaja Yunus ibn Matta unamjuaje? Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia dhaka akhi wa huwa nabiyyun mithli, huyo ni ndugu yangu mimi na yeye ni mtume kama mimi. Faakabba Addas ala yadayhi wa ra'sihi wa rijlaihi yuqabbiluha wa aslam. Asema Addas hapo hapo akamqabbil Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam na akamkumbatia, wa aslama, hapo hapo akaslimu Addas. Wa fi tariqihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam daa bihadha ad-du'a al-mashhur. Na katika njia yake Bwana Mtume alayhi salatu wasallam wakati anakwenda akaomba hii dua kwa kwamba ni mashhur, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta arhamur rahimin wa anta rabbul mustad'afin ila man takiluni ila aduwwin ba'idin yatajahamuni am ila sadiqin qaribin malaktahu amri in lam takun ghadbanan 'alayya fala ubali au in lam takun bika ghadabun 'alayya fala ubali ghayra anna 'afiyataka awsa'u li a'udhu bi nuri wajhika alladhi adaa'at lahu as-samawat wa ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha 'alayhi amru ad-dunya wal akhirah an yanzila bi ghadabuka aw yahilla bi sakhatuk wa laka al-'utba hatta tarda wa la hawla wa la quwwata illa billah. Thumma Sema hii dua ambayo kwamba ni dua mashuhuri, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alisoma dua hii wakati uko njiani, wakati anatembea kutoka katika Taif, katika mji wa Taif na kuelekea katika mji wa Makka. Dua ambayo ni nzuri, dua ambayo kwamba ni muhimu kila Muislamu wakati unapopatikaniwa na shida, wakati unapopatikaniwa na taabu, ni mzuri kusoma dua kama hii ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alisoma katika wakati ambao kwamba hakuna shida kubwa aliyoipata kuliko shida kama hiyo. Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka zake. Kesho Mwenyezi Mungu atakapojalia uhai na uzima, tutaanza kusherehea hiyo dua na kutafsiri maana yake ili tupate kujua Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba nini na alikuwa akimshtakia nini Mola wake, kwa sababu kila linalokupata wewe kama Muislamu mwenye kumshtakia ni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aregeshe nyoyo zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aziregeshe nyoyo zetu kwake yeye, na atujalie tuwe ni waja ambao kwamba mambo yetu yote tunayafungamanisha na kwake yeye. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair bil khair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lil khair wa anna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Fadlu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.